Uko wapi sasa hivi?
Itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U-HEAD.
You heard? Katika msimu huu wa joto, haijalishi upo ndani au nje. Ukiwa ndani ni fukuto na ukiwa nje wanasema utageuka mshikaki. Lakini unajua ni kitu gani ambacho kinaweza kukutuliza nafsi na kujifanya ujisikie vizuri msimu huu wa joto na jua kali? Ni Coca-Cola ya baridi ambayo hakuna anayebisha kuwa hii ndiyo kiboko ya joto. Ukiwa umetulia home au kwenye mishemishe na shemela na washikaji na ndugu jamaa na marafiki, jipatie Coca-Cola yako ya baridi ya milimita 350 kwa jero tu. Coca-Cola ndiyo kiburudisho cha ukweli. Ndiyo maana hata ndugu yangu Askofu Kennedy, Mami Baby, Perfect Crispin wametulia na Coca-Cola zao za baridi za milimita 500. Inauzwa kwa buku tu, unaonja zako msisimko. Jana ndugu zetu Shilole na Mr. Uchebe Ustazi walifanikiwa kujitambulisha rasmi. Ndoa yao ilifungwa muda mrefu. Jana walikuwa na reception, so wakajitambulisha rasmi kwa wanajamii. Yamefanyika mengi pale, vigelegele na shangwe. Shilawadu wanasema mbona ni wasanii wachache sana waliojitokeza Tanzania hii eh? Au hawana ushirikiano au hawakupata mwaliko. Pale nimemuona Jux na Vanessa Mdee, nikamuona Janjaro na Uwoya, nikamuona Billnass, Chinbiz, Msami, Lina na Recho, Diamond na Harmonize, Wolper. Shilawadu wanasema ndo hao tu, huku na huku, huku na huku. Shilawadu wakawa wanasema kwamba katika mtambulisho huo wa wanandoa hao Shilole na Uchebe, nani anayeumia? Anayeumia ni nani? Mi ngoja nimvutie waya moja kati ya watu ambao walikuwa wanatajwa tajwa sana eneo la tukio, kwa sababu nilikuwepo. Kwa nini hakuja? Otea nani?
Hello?
Nuh Mziwanda, mambo vipi?
Oya. Kama kawa.
Jana sijakuona harusini, tatizo nini mzee baba? Sudi Brown hapa kwenye reception ya Shishi, reception ya Shilole.
Wapi? Ya nani? Yaani sijakuelewa, yaani hujafanyaje mimi?
Shilole jana alikuwa anamtambulisha Shemela kwa jamii,
Sasa hizo ni business zao sasa mzee.
azituhusu uongo?
Zinatuhusu vipi?
Ami nikajua labda yani bifu lenu limeisha, ungeenda.
Mimi siwezi kuwa na beef na mtoto wa kike.
Alafu bwana Nawali bwana mke wako ex wa zamani ameandika eti amemposti Shishi na Uchebe, afa akaandika unahitaji pongezi sana na umeonyesha nia shida kwa yule mtaka vyote kwa pupa.
Na wale hana account ya Instagram, labda nikwambie.
Anayo, wewe ulimnyang'anya ile moja, sasa hizi unaita Mziwanda updates.
Hana account na hajawahi kuwa na account Instagram.
Alikuwa nayo bwana, I Mrs.
Sasa mimi ndo nakwambia, mimi ndo mzazi mwenzangu hana account ya Instagram.
Mziwanda umeisahau wewe, si ndio ulikuwa unaiendesha?
Watu wamefungua account ya Instagram, umeelewa, ya Nawali ili kuweza kupata followers. Kwa hiyo wanaposti vitu wanavyojisikia wao kupost.
Bwana Shilole kaenda pale kaenda kumshukuru, asante mdogo wangu.
Lakini Nawali hana account ya Instagram. Sasa ndo mimi nakwambia ukweli ndo huo.
Kwa hiyo wewe ndio umekuwa ndo anakuita mtaka vyote
Mimi sijui, mimi nimetaka vyote, nimetaka nini na nini sasa?
eh?
Mimi nimetaka nini na nini?
Labda umemtaka Shilole, umemtaka Nawali, umemtaka yani wewe yale mambo ya mtaka mawili.
Hata baada ya hivyo what next yani?
Sasa wewe amekuponyoka yote.
Kwani wanawake wako hao tu Sudi?
Na washangaa Shilawadu kwa kuendelea kuku noni hino.
Sudi, kwani wanawake wako hao wawili tu duniani, wanawake wako wawili tu.
Hebu mtembezee mkonga huyo ambaye uko naye sasa hizi, nimemsikia hapa.
Shemeji yangu anaitwa Bi Aisha na tunafanya naye ngoma, msanii wangu pia mpya. Anakuja kutoka Last Born Records, sasa hivi tuko studio tunarekodi ngoma.
Hivi anayeumia ni nani ya?
Anayeumia mwanaume aumiaje? Sasa mimi sijui anayeumia nani.
Ah.
Tunajua kwa wanawake wako wengi kuliko wanaume.
Ndio.
Sasa
Lakini kila mmoja ana vitu vyake adimu
vitu gani? Vitu ndio hivyo hivyo.
ambavyo mwingine hana.
Yani vitu ndio hivyo hivyo. Mimi kikubwa tu na respect na wali sababu nimezaa naye. That's it. Kwa hiyo vitu vingine ni vitu ambavyo vipo vinatokea kila siku kwenye maisha. Sababu hata mwenyewe Sudi umeachana na magirlfriend zako kibao hadi leo hii uko hapo na girlfriend wako mwingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha, vitu vya kawaida. Sasa mimi nashangaa kwangu inakuwa big deal wakati ni mambo ya kawaida mtu kupatana na mbona mimi nilioa pia.
Ndio.
Sasa mambo ya kawaida tu ndugu yangu.
Sasa ile mkaa mna nani mnaibia ibia ndio ile ukafundishaga zile picha za kuibia ibia.
Kuibia sisi tulikuwa tunafanya kazi, yule msanii na mimi msanii. Umeelewa? Tunakutana wote kwenye show, tumeitwa na promoter mmoja. Siwezi kukataa pesa sababu na mtoto na majukumu na vitu vya kufanya muhimu. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafanya vitu vyake, ndio maana hata mmeona kuwa kaolewa akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo hakuna kingine chochote ambacho kinaendelea, ila watu wanashindwa kuelewa tu. Kila mtu anafanya maisha yake sasa hivi.
Anayeumia ni nani?
Hapo mimi nahisi wanaumia ni watoto wa kike, sababu si tuko wengi kuliko wao. Si tuko wachache alafu wao wako wengi.
Aya, haina noma. Basi tu mimi nataka kujua tu kwa nini haujaja.
Siwezi kuja, nitakujaje ndugu yangu?
Au kupewa kadi?
Kadi mia nini sasa, mimi nanihusu nini hizi?
Msanii mwenzako?
Kwani wasanii wote walipika pale?
Ah, so wote.
Sasa
Sema bana, wasanii nyie nao mmemtenga dada yenu bana.
hata sasa mbona mnanijumuisha huko? Hebu wapigie watu wengine, hebu wapigie wasanii wengine pia waulize kwa nini hawajaenda.
Wengi hamjaja.
Wewe ulienda?
Mimi nilienda ila watu walikuwa wanakuulizia sana wewe.
Sasa unaniulizia mimi ndo naniliondoa au mimi ndo naifanyaje? Yaani mimi nauliziwa kama nani? Sasa yake mimi sihusiki mambo hayo Sudi. Huyo mwanamke tulishaachana kitambo, kitambo hicho tushaachana kitambo. Na wewe unajua kitambo. Hadi nikaja nikaoa. Sasa hivi labda nina girlfriend mwingine, unajuaje?
Mlirudiana bana Nuh Mziwanda, mimi nawafuatilia nyie.
Tulirudiana lini? Na saa ngapi? Ulituona?
Nuh, unajua umeokoka wewe, usidanganye.
Huyo si mke wa mtu Sudi. Usitaki kuharibu ndoa za watu bwana.
Sasa hivi una kichencheda gani?
Sasa hivi bana mimi mambo yangu kimya kimya bwana, ila naachia jiwe jipya very soon.
Mambo ni hivi, mambo ni fire, mambo ni moto. You heard?